Bwana mtazamaji, hapa tuko maeneo ya Machinga Complex ama Ilala, soko la Karume, na ukitazama mazingira hapa, kituo cha mwendokasi kwa mbali kimeandikwa Machinga Complex Bus Station. Hichi ni kituo kitakachotumika na mabasi yaendayo kasi ama yaite mabasi ya mwendokasi kama ambavyo inafahamika. Aliye mbele yangu sasa ni nguli kabisa, shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama, lakini pia ni huyu bwana ni mwanaharakati. Ikifika swala la Simba nyeupe ni ipi, nyeusi ni ipi, amekuwa apepesi maneno. Kwa sababu tumekutana naye barabarani leo, nataka tuzungumze mambo ambayo yanahusu klabu yake ya Simba. Bwana, kwanza Mr. Ndonya, hongera, mnaongoza ligi pointi 3, goli 3, clean sheet juu. Lakini baada ya yote haya Simba anatamba kwamba hawatapoteza mchezo mpaka waone wanachukua ubingwa wa msimu huu. Simba yako ulivyoiona inatosha kuwa na uwezo wa kuchukua ubingwa kwa msimu huu kwa macho yako, ama bado inabidi muombe dua sana?
Kwa mimi binafsi naweza kusema kwamba inatosha au isitoshe, kwa sababu Simba mpaka sasa hivi ukiangalia ile kuanzia mpaka ilipofikia sasa hivi mpaka mechi ya juzi, kuna kitu nakiona kwamba kinaonesha mwanga fulani kwa sisi wana Simba kwamba kuna matumaini yapo mpaka sasa hivi, kwa sababu ukiangalia kikosi kilivyo mpaka sasa hivi, ikitokea mpaka sasa hivi mambo yanakaa sawa mdogo mdogo. Yeah.
Kwa timu yako unavyoitazama tazama, unaona kabisa kuna mwelekeo wa kuwa mabingwa.
Mwelekeo kwa mabingwa upo, kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Simba sio wabaya. Wachezaji wa Simba walikuwa na kutokuwa na fitness ya kutosha, hawakupata mechi za ushindani, lakini nashukuru kuanzia mechi ya Yanga mpaka mechi ya juzi kuna utofauti upo nauona kwamba sasa hivi timu yetu ina mwelekeo mzuri tofauti na huko nyuma ilikotoka.
Yanga wanasema nyinyi mnaongoza ligi kwa sababu wao hawajacheza. Hivyo hivyo mashabiki wa Azam wanasema hivyo hivyo kwamba nyinyi mmekaa pale juu kwa sababu Yanga na Azam hawajacheza. Endapo Yanga na Azam wakicheza, manake Simba atashushwa nafasi ile alionayo. Wewe unakubaliana na mashabiki wa Yanga wanaotambia timu yako kwamba nyinyi hamna kitu mpaka wao wacheze?
Mimi kama mwana Simba siangalii wao wanasemaje, kama wao wamecheza hawakucheza. Sisi tuna Simba tuangalie hilo. Tunachoangalia tucheze tupate pointi 3, kwa sababu hata kama wao wakicheza akishinda hajashinda atajua wao. Mimi lengo langu kama mwana Simba na kuiombea timu yangu icheze ishinde, kila mechi ipate pointi 3, tuendelee kusonga mbele. Hilo swala kwamba wamecheza hawajacheza, hilo watajua wao, wacheze wasicheze, sisi hatuhusu. Hapa cha msingi Simba ni kuangalia timu yetu na shida gani, turekebishe wapi, timu ifanye vizuri zaidi, mambo yaende. Swala la kucheza kuto kucheza, tupige makelele sisi, watajua wao na marefa wao.
Bwana Che Fondoh Malone anakuwa man of the match. Anafunga goli la kwanza la Simba kabla hajaja Awesu Awesu, kabla hajaja Valentino Mashaka. Man of the match wa mchezo wa Tabora United na Simba, Simba akiwa nyumbani. Che Fondoh Malone anakuwa man of the match. Uliona uwezo wake na alistahili hiyo kitu, na nini unachosema?
Alistahili kwa sababu amekaba na maana amezuia, hajafungwa, hajaruhusu goli katika upande wake. Kama ni beki wamesaidiana beki zake, wamefanya mpaka ukuta wao uwe sawa, yeye kama kiongozi pale. Na baada ya hapo akaenda kufunga goli ambalo ilifanya sisi tujiweke kwenye confidence mpaka wengine akaendelea kufunga, na wao ukiangalia Tata Bora wenyewe walikuwa sasa hivi wanaanza kufunguka na goli yakaongezeka. Kwa hiyo anafaa kupewa man of the match, sio dhambi.
Anafaa eh?
Anafaa.
Sio goalkeeper Kamara alitakiwa pewe.
Hapana. Yeye ndio anatakiwa apewe kwa sababu yeye Kamara anazuia na yeye anazuia. Ila alitoka kwenda kufunga. Kwa hiyo akipewa man of the match sio tatizo.
Bwana, siku ile wanasema Shamo Karabong mnamuita nyenyewe yule beki mwingine yule jina gumugumu kidogo. Alikula mbao na Brazaki kijana wa Kitanzania kutoka Afrika Kusini, Super Sport pale amebonda pale na watu wengi wakafurahia kuona partnership ya Che Fondoh Malone na Brazaki Hamza. Kwako umemwona Che Fondoh akicheza na Hamza na umemwona Che Fondoh akicheza na mnasema Karaboue. Kwako wewe unaamini anafaa acheze na Hamza au anafaa acheze na Karaboue?
Hii kwanza naweza nikasema kwamba kocha anaangalia mazoezini. Na hii iwe message kwa wachezaji wa Kitanzania. Yaani wasikate tamaa. Yaani mchezaji wa Kitanzania, wewe ni Mtanzania tu. Swala la kusema kwamba ni mzawa, eti mchezaji anatoka nje Wewe tayari unafikiri kwamba mimi hapa siwezi kumpiku huyu. Hilo sio kweli. Yaani mchezaji wa Tanzania anatakiwa ajitambue kwamba mimi ni mchezaji wa mpira na ufundi wangu. Sawa? Ukiangalia leo hii kama watu kama kina Balua, kazi wanayofanya Simba sio kutoka nje, ni wazawa. Sawa? Unaweza kukuta mfano kama Chasambi leo hii anakaa benchi, mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya ngapi, mechi ya ngapi, si ndio? Haitakiwi yeye akate tamaa kwamba mimi Chasambi nimepoteza nafasi, na maana mimi sitacheza, nitacheza hawa kwa sababu hawana majina makubwa, wanatoka nje, nafanyeje? Chanaelewa, washasifia sana. Inachotakiwa wao sasa wapambane mazoezini, wapambane kuweka miili yao sawa, ili siku hata mwalimu akapanga waoneshe kitu, mwalimu apate nafasi kumbe wachezaji nao tofauti na hawa, ngoja kwani mwanzishe huyu. Sawa. Mfano kama Karabaka. Karabaka kuna mechi mbili iliyopita, sawa, acha hii ya juzi alifunga goli. Yeye ndo na Coastal Union, yeye ndo alifunga goli.
Coastal Union,
Sawa. Na maana pale Karabaka kafanya vizuri. Siku nyingine tena akifika afunge goli. Yaani akili yake silale. Yaani mchezaji wa Kitanzania, akina Mzamiru, akina Karabaka, akina Chasambi, akina nani, wale anatakiwa akili zao zilale. Wale anatakiwa wajue kwamba sisi ndio wachezaji wa Simba. Hatupewi nafasi kwa sababu mwalimu mazoezini hajatuona vizuri. Ila inatakiwa wao wapambane, mili yao ikae sawa, yaani mili yao ikae fiti. Wakigusa iminasa. Yaani mchezaji wa Tanzania yote wa Simba Sports Club, huyu mwalimu ni mgeni. Wachezaji bado hawajajua. Huu ndio muda wa kutumia nafasi. Leo hii Shamua anakaa benchi, Hamza anaanza. Si mnaelewa hapo? Nani Noma anakaa benchi, Shabalala anaanza. Sawa? Ina maana pale tayari Shabalala ashajiweka kwamba mimi nina mpinzani kwa namba yangu. Kwa hiyo lazima nifanyeje? Nijiweke sawa. Mchezaji haitakiwi kukata tamaa. Inatakiwa upambane kuanzia mazoezini na sio mazoezini tu. Ikiwezekana tafuta jimu binafsi. Mwili wako ukae sawa ili mwalimu siku yoyote akikupa dakika 2 dakika 3 akikupanga mikiwasha. Mwalimu unamta? Unajua kwamba mchezaji mzuri unapata nafasi ya kucheza. Lakini ikiwa unakata tamaa kwamba mimi siwezi kucheza kwa sababu namba yangu kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani mgeni. Ndio tunalala hivyo wa Tanzania. Nafasi ya wana Simba hii hapo hiyo. Wachezaji kizawa kucheza ndio muda wao sasa hivi. Balua anapata nafasi. Kuna mwingine atapata nafasi ndani ya Simba wazao wao. Isionekane sio unamuona nani kapewa nafasi juzi kaweka Mashaka.
Mashaka Valentino.
Kaweka Mashaka kaweka, katoka Mkwara, kaingia mzawa, kajiposition nafasi nzuri, kaweka goli. Ina maana mechi ijayo akaweka goli, kocha anaweza kamuelewa kwamba huyu ni mchezaji mzuri kuliko huyu mgeni na akamtumia yule. Mfano kama Yanga, ukienda Yanga unakuta kina Bacca wageni.
Wenyeji.
Wamekuja pale kina Gift pale ameshindwa. Akina Gift pale ameshindwa. Akina Bacca wenyeji wale wameubonda mpaka leo wanaaminiwa. Kila kocha akija wao ni namba moja. Kwa hiyo inatakiwa wachezaji wa Simba hawa mfano kama Chasambi. Wao unajua.
Kijana wako huyu ulimpigia kelele sana msimu uliopita kwamba huyu na Chama mimi nachukua Chasambi.
Nimekuambia hivi, nilikwambia Chasambi na Chama nachukua Chasambi. Na kipindi nilipata shida kile, nilipata shida mno kumsifia Chasambi, kumkataa Chama, kumsifia Pacome, kumkataa Chama. Nilipata shida kweli kweli, lakini sasa hivi mnaelewa. Wamenielewa vizuri. Kwa moja jamaa kweli ana kitu cha kuongea na cha point. Yeah.
Kwa uzuri kwamba umeshaniambia kwamba kwa wazawa wasio na uogopa wasipagawe. Hamza Abdulrazaki kutoka South Africa ameingia kwenye kikosi cha kwanza, amemweka Sharabo benchi, mchezaji wa kigeni na mambo kama hayo.